Ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu kipenzi chetu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mungu akuhifadhi. Mzee wetu mjumbe wa baraza la ulama, lakini pia ndio imamu wa msikiti wa Manyema, babu yangu Sheikh Hamid bin Sheikh Masoudi wa Jongo, mwenyeji wetu ambaye mimi ni mwalimu wangu Sheikh Ramadhani bin Qasim. Ile Kizinja mnaisema tu, lakini haipo katika ubini wake. Lakini Sheikh Ramadhani Qasim, Sheikh Hamid Masudi Jongo, Sheikh Ramadhani ni mmoja katika walimu zangu, na ndio maana pale alipotaja jina langu akasema do, maskini mdogo wangu. Ile ni dua. Mwenyezi Mungu akuhifadhi Sheikh Ramadhani. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni kakaangu Sadi Mtambule, mashehe wa wilaya ya Temeke kakaangu Sheikh Zailai bin Hassan Mkoyogole, na babangu shekhe wa wilaya ya Kinondoni Mzee Muhammad bin Ahmad Muhenga, ndio hazina yetu, hatutetereki. Ukitusogea tunakusogezea yeye, ana kila kitu. Ni katika watu wachache waliobaki ambao bado wanatumia silaha za kuonyesha vidole, kikuonyesha unazimika. Ndugu yangu kaka yangu Sheikh Muhammad bin Nasr Al-Imrani, Chief Protocol, Sheikh Singa, mashekhe wa kata, nimeona shekhe wa kata hii ya Kigogo, shekhe wa kata ya Magomeni, shekhe wa kata ya Kariakoo. Hebu simama Sheikh Ali Mavitu na kilemba chako, shekhe wa kata mdogo kuliko wote Machachari. Maimamu na mashekhe mlikopo hapa, maustadhi, wakina mama wote kwa ujumla wenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu ni moja tu, ni kumuomba, kumkaribisha mteule wa mufti na mwakilishi wake katika hadhara hii Sheikh Hamid bin Masudi wa Jongo asimame atoe salamu za mufti, na kwa vile mzee wetu maarufu anajulikana, na ajaze na maneno atuase katika shughuli yetu hii ya taasisi ya Shamsia yenye ujumbe elimu ni uhai. Mimi ilikuwa ile wa Uislamu ningeitoa tubaki elimu ni uhai, ingekava vizuri sana. Kisha yeye moja kwa moja, nadhani kuna tukio la risala. Baada ya hapo vijana wasome risala, kisha irudi tena hii mashine kwa heshima ya mkuu wetu wa mkoa, anayeweza kumsimamisha ni yeye mzee Jongo. Amuombe Sheikh Chalamila aka Abubakar, naye tupate hikima zake na maelezo yake katika hadhara yetu usiku huu. Kwa hiyo nikuombe Sheikh Jongo, hii mashine inakuja kwako sasa. Ehe.
Utasumbuka Allah.
Unasemaje Hussein?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kuomba ukae.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila, ambaye daima mimi nakuombea Mungu akuzidishie nguvu na maono kwa kutuendeshea mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa mkubwa kuliko mikoa yote. Makao makuu ya nchi ni Dodoma, lakini makao makuu ya mambo yote Dar es Salaam. Ni jukumu kubwa sana ulilopewa hili, na hasa kuhakikisha katika mkoa wetu kuna amani na utulivu, ambayo ndiyo tunu ambayo tunatakiwa tuilinde sana, na wewe umekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza hilo. Mungu na wewe akulinde. Mheshimiwa mwenyeji wetu ambaye ni Sheikh Ramadhani Kissinger, wakati ule Marekani tulimzoea Mr. Henry Kissinger, na huku Kigogo kuna Sheikh Ramadhani Kissinger, mkurugenzi wa Madrasa Ash-Shamsia. Mungu akuwafikishe inshallah kwa kutuandalia jambo hili kubwa zuri, limependeza sana. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh mtulivu, Sheikh ambaye Mungu kaujalia ukiongea unaongea kama kiongozi, kwa sababu ukipata nafasi kama hiyo si kila wakati uongee kama shekhe. Mashekhe wako wengi huku, lakini kwa nafasi yako lazima uongee kama kiongozi, kwa sababu wewe ni msaidizi wa mkuu wa mkoa pia wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ustadhi Saad, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wako kama wajina wako katika masahaba anaitwa Saad ibn Muadh, ambaye siku aliyokufa wamekuja malaika 70,000 kumuosha yeye. Mungu na wewe akupe bahati hiyo. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo sio gumu kwa Mungu. Akitaka Mungu atakupa, atakuteremshia, hakuna wasiwasi wowote. Shekhe wetu pia wa wilaya ya Kinondoni Sheikh Ahmad Muhammad Muhenga, Shekhe wa wilaya ya Temeke Sheikh Zailai bin Sheikh Hassan Bakari Mkogore, Sheikh Muhammad Nasr ambaye ninatoa wito msimwite rais wa wasomaji, mwiteni Sheikhul Qurra, ni shekhe wa wasomaji. Rais huchaguliwa na muda wake ukaisha, lakini shekhe ile taaluma yake inakuwa ni ya kudumu na anadumu katika hicho cheo. Kwa hiyo ni Sheikhul Qurra. Lakini maalimu wangu Sheikh Yahya Vumbi ambaye nafurahi sana kukuona kwa sababu una mchango mkubwa sana katika mambo haya. Ni vyema nawe tukutaje hasa kusema kweli. Lakini kina mama ambao ninaamini wana mchango mkubwa katika uwepo wa hadhara hii na kupambika huku. Wangegoma kina mama shughuli hii isifanyike, isingefanyika. Na mie nina uhakika katika hilo. Wangalisema leo hapa hakuna shughuli na mkuu wa mkoa asingekuja. Lakini kina mama wamekuwa radhi na sote wametuia radhi, ndio maana shughuli tunafanya na khutba nzuri nzuri zinatoka. Hata hii khutba ya Shekhe Uthmani Singa hii mnaiona nzuri kwa sababu ya radhi huko kaipata. Sisi mjue mambo haya. Ndugu zangu Waislamu na wananchi mliopo hapa, wakati huu ambapo nyote mnajua nchi yetu inaelekea wapi, inaelekea kwenye shughuli za uchaguzi. Sasa hivi kuna uboreshaji wa daftari la wapiga kura na mambo ndio yameanza hivyo kama tunavyoyasoma na kuyasikiliza katika vyombo vinavyotutangazia mambo haya. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti niseme tu kwamba tuzidi kukazia nchi yetu iendelee kuwa katika amani na utulivu, na hayo yanayokuja ya uchaguzi na mengine ili yaweze kufanyika katika hewa ya amani na utulivu, kwa sababu ikidumu amani na utulivu tutampata rais tunayemtaka, naye ndio huyu mama, na tutampata rais, makamu wa rais tunayemtaka, naye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa sasa ndio tunaowataka hao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikwambie kabisa hao ndio tunaowataka. Na mipango yote ifanyike ili hao wapite, ndio tunaowataka. Na huku sisi tunashawishiana wenyewe kwa wenyewe ili kura zetu zote ziende kwa hao, nambari moja hao, alafu ziende kwa wabunge wao, alafu ziende kwa madiwani wao. Unaona hivyo? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wanatokana na chama ambacho kinaamini amani na utulivu na usawa na maendeleo na haki kwa kila mtu. Sasa watu wakitokea katika chama kama hicho, kusema kweli mimi sina uchaguzi mwingine ila chama hicho. Ingawa imamu anakuwaga hana chama, lakini chama kikiwa na sifa nzuri ndio hicho hicho lazima kichukue tu. Mimi imamu kama imamu sina chama kwa sababu ninaswalisha kila mtu mle msikitini. Lakini zile sera zinazozungumzwa nazisoma, nazisikiliza. Sasa sera za chama hichi kusema kweli zinanivutia, zinaniingia akilini. Sasa nifanyeje? Hakuna maandamano, hakuna hivi, hakuna hivi. Sijasikia mimi CCM wanasema maandamano. Ye. Sasa kwa mimi ili niendelee na shughuli zangu hizi za kimaulidi na nini, si lazima tuishi kwa amani na utulivu bwana, kuwe hakuna maandamano, hakuna nini. Naona madaktari wako hospitali, wewe uko katika ofisi yako mkoani, kila mmoja yuko katika eneo lake, katika kijiwe chake. Unaona bwana isitoshe kuna yule Awadhi Chiko, unasikia bwana, yule Awadhi Chiko lazima nimsifu mbele yako. Yule mmemweka kule Chanika, kulikuwa na janga lile lilikuwa linaanza la wale panyarodi, vitoto vyetu vile vijukuu vyetu vikajiita panyarodi. Kawadhibiti kijana yule, we Chiko Awadhi, kawadhibiti bwana.
Sasa katumia mbinu gani? Kuna mtoto wa Islamu yule, maana kazaliwa Livingstone. Katumia mbinu gani? Wewe najua unazo habari zote, lakini ninakwambia ili upate kujua kwamba na sisi tunazipendelea zile, tunaziunga mkono. Sio ninakwambia kitu usichokijua. Haiwezekani mimi nikwambie wewe mkuu wa mkoa kuhusu Chiko. Hapana. Lakini ninaimbikiza mwimbo. Umeona? Chiko amesaidia sana kule. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa hivi kumetulia Chanika. Ukienda unaanika shati lako linawahi kukauka. Linawahi kukauka. Na kujua sana kuchanika. Ilikuwa uaniki shati, ilikuwa upiti uchochoro wote, ilikuwa hapalaliki. Wazee wetu, ndugu zetu, watu wazima wameathiriwa vibaya sana. Unaona hivyo? Lakini Awadhi Chiko kairudisha amani pale na utulivu, jambo ambalo ndio tunu yetu. Sasa nisirefushe usemi kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika. Niseme tu kwamba Waislamu kwa nafasi yetu lazima tujue jema lipi na baya lipi. Jema letu ni amani na utulivu. Baya letu ni kutokuwepo amani na utulivu. Lakini pia kwa pamoja tunalaani sana huu ukatili unaojitokeza tokeza. Huyu mtu kaua wanawe, kaua mkewe. Kila asubuhi tunasoma kwenye gazeti mtu kamuua mkewe na wanawe. Sio kamuua mtu mwingine wa mbali, mkewe na wanawe. Huku tunahimizana kuandika wasia na mirathi, atarithi nani ikiwa watu wenyewe ndio unawachinja? Sasa haya mambo kusema kweli lazima tujitahidi kuyasimamia na ya kuyaeleza vizuri, ili labda Mungu atatusaidia watu wawe watu kama watu, kwa sababu kinachokuja manake ni unyama, kuuana ni unyama. Kwa hiyo mimi niishie hapa kwa kusema hongereni sana watu wa Kigogo, hongera Sheikh Ramadhan Kisinja na wasaidizi wako wote ambao mmetukusanya usiku huu hapa tukiwa chini ya kivuli cha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila ambaye ni Abu Bakr bin Zubair, lakini sio bin Ali au sio? Wewe ni Abu Bakr bin Zubair tu. Na insha Allah Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na wewe akupe yale ambayo yatasababisha siku moja na wewe uwe mufti wa Tanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.